UDA, chama cha Kasongo. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa deputy president wa Kasongo. Tuko hapa na Mithika Linturi ambaye amekuwa Minister of Agriculture wa serikali ya Kasongo. Sisi tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, ni lazima mtuamini, kwa sababu sisi tunamjua ndani na nje. Huyu jamaa alitupatia kazi pale kwa UDA, akatuambia endeni muambie wananchi bottom up. Hatukujua kwamba yeye alikuwa anaibia wananchi kutoka chini akijipandisha juu yeye mwenyewe. Ameenda kule Western Region, ameuza viwanda zote za sukari, ndiposa sasa hivi sukari imepanda bei, sukari ni shilingi 200. Ameenda kule Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, ameweka kwa mfuko. Anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, yeye anapeana hiyo kampuni, kumbe anapeana zile mashamba za Changamwe Oil Refinery. Sisi tumeamua huyu jamaa, tukitaka Kenya ikombolewe, alipata kwamba tulikuwa na free primary education. Sasa hivi anasema kutoka next financial year ati mnaanza kulipia tena mambo ya shule. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sisi tumesema hatutaruhusu siasa ya ukora. Alikaa na sisi akatuambia hawa watu wa pwani kitu moja tutafanya ni kupatia mmoja wao kazi na wote wameshiba. Ati wanasema vile wamepatia Joho kazi, nyinyi wote mmeshiba. Ni ukweli ama ni uongo? Nyinyi mmeshiba. Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani mara moja? Sisi tuko pia hapa party leader na kijana yetu hapa anasimama kura pale Magarini, amejitolea. Simama tu hapa hapo juu ya. Patia mic.
Patia huyo kijana microphone hapo ingine. You don't have another one.
Voroni, Voronike. Kwa majina naitwa Furaha Chengo Ngumbao almaarufu Kalamawehu, nagombea kiti pale Magarini, na mimi ni mtoto wa hapa Rabai, nimezaliwa hapa Buni, ni mtoto wa marehemu Kenneth Kamto Makombo. Mnamjua? Mnamjua Makombo? Mimi nikiwa Rabai, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Riggy G niko nyumbani. Hawa walaguzi waliosema hapa na Cleophas Malala wanataka kutuibia shamba yetu ya maua hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu wameshikana na mashamba, wanaiba mpaka Kilifi, wanaiba mashamba kule Galana Kulalu. Nataka niwahakikishie hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulinipa wadhifa wa mimi ni NEC member ndani ya DCP, nasimamia vijana au michezo na nasimamia mambo ya utamaduni. Naomba nafasi ya Twakwehu, mnanipa nafasi ya watu nyashughulikia nyumbani. Ni aloge lisialoge? Ni aloge lisialoge? Nimewaambia ya kwamba ulinipa nafasi mimi pale ni waziri wa utamaduni. Nimeomba nafasi wakaazi wa hapa niwashughulikie kinyumbani, waache kututesa maroho, na watashikwa na matumbo ya kuhara.
Asante.
Wale ambao walienda huko watahara mpaka siku ya kura, tukapige kura, serikali tuikomboe.
Thank you. Thank you. Thank you.
Kwa hayo machache ama mengi, Mungu wa mbinguni awabariki, abariki taifa letu.
Asante. Asante. Ngoja tumsikie seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka. Apatiwe hiyo microphone. Ametoka mbali. Wapi microphone? Mpatie yangu, iko na ingine hapo. Asanteni. Leo ni leo, watu wa Rabai, watu wa Kilifi, watu wa Mazeras, si mmeona mmepokea wageni wengi. Asanteni Richard.
Asante kiongozi. Habari zenu? Kwanza nimewaletea za salamu kutoka kwa Mheshimiwa Matiang'i. Nionyeshe hivi hivi kama mnapenda yeye. Nionyeshe hivi. Sasa nikisema harambee mnajibu aje? Harambee! Harambee! Ningependa kuwasihi hivi. Mimi nimetoka eneo wakilishi la Kisii. Kenya yetu vile tunaiona saa hizi ni nchi ambayo ina rasilimali, tuna pesa za kutosha, Na ni mipangilio ambayo imefanya Wakenya wakaingizwa kwa umaskini. The fact that Kenyans are now among the very poor Africans is deliberate, coordinated and organized by the ruling class. Tunawauliza hivi, tafadhali msidanganywe sasa. Chunga rasilimali zenu, mashamba yenu, poti ya Mombasa, kila kitu Kenya hii imeenda. Ukiangalia SHA haifanyi, university funding haifanyi, pesa za kuja kwa mashule ya capitation haipo, ushuru ndio huo wameongeza, sasa tuko trilioni 4. Mzee Kibaki alitawala Kenya na shilingi bilioni 600. Mbona hawa wana shilingi trilioni 4 na hawafanyi kitu? Pesa zenu zote zimepelekwa Dubai, zingine zimeenda Australia, zingine ndio wanajenga mahoteli hapa Mombasa, na zingine ndio hizo wanakula minyovu wakituambia tuko ndani ya nyumba, kuja hapa ndio utapatia kitu. Hatutaki pesa za ufisadi. Na wengine wetu, acha niwaeleze hivi, sisi tumeamua na tumesema hivi, hata kama mtu kama mimi wananiua, sina haja na maisha yangu, nilikufa zamani. Tumesikizana? Ruto aende wapi? Ruto aende wapi?
Thank you.
Harambee!
One time.
Kuna kijana hapa mheshimiwa anaitwa Fanya Mambo, uzungumze wasalimie.
Fanya mambo. Fanya mambo dakika moja.
Harambee! Harambee! Wananchi wa Mazeras, mimi nitasema jambo moja peke yake. Unajua Kenya is going through a divorce. Na yule mzee tunataka kupea talaka anaanza kutuuliza utaoa nani ukitoka hapa. Wewe tunakupea talaka kwa sababu shule ya watoto ulipi, watoto wakikuwa wagonjwa ulipi hospitali, alafu unakuja kusema ati tukipeana talaka wewe tutaoa nani? Kwani Kalonzo Musyoka hatoshi? Kwani Riggy G hatoshi? Kwani Eugene hatoshi? Kwani hakuna wanaume hii Kenya? Sisi tunajua yule bwana ambaye hatutaki. We know the husband we don't want. Stop asking us which one we are going to marry. Hiyo sio biashara yako. Biashara yetu ni kukuambia tunajua yule bwana hatutaki na ni huyu mwenye anatuibia.
Thank you.
Asanteni sana wananchi wa Mazeras.
Thank you. Thank you. Thank you. Mazeras hoye! Mazeras hoye! Harambee! One time. Tumekubaliana hiyo? Wangapi wamesema tumekubaliana one term, one term, one term, one term. Mmesikia maajabu na bado nawahimizeni